Baba, unaonaje kwanza mwaka huu 2019 mpya ambao umeingia?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna wengi wamekosa, kuna wengine bado wagonjwa tangu muda huo wanaomba tu wawe wazima, bado namuomba Mwenyezi Mungu hajawajalia. Sasa tunashukuru tunaumwa huku tunatembea. Tumshukuru Mwenyezi Mungu mkubwa sana.
Nashukuru sana baba. Baba, kumekuwa na maswali mengi yamekuwa yakitembea sana mitandao ya kijamii kuhusiana na uhusiano wewe wako na familia yako kwa ujumla, especially Diamond Platnumz na Queen Darleen, kwamba kuna utofauti ambao upo na je, watu wanapenda kuuliza kwamba huu tofauti ni nini tatizo na lini utaweza kuisha ili wewe baba uweze kuwa vizuri nao wanao wawili. Wewe hilo unalizungumziaje?
Na hilo sio tatizo kubwa sana, ni tatizo la kawaida tu la kifamilia, ni jambo dogo tu. Kikubwa kukaa tu na kuzungumza, hamna tatizo kubwa. Hamna jambo likakosa kuwa na mwanzo na likakosa kuwa na mwisho.
Kwa hiyo hakuna kosa lolote au hakuna jambo lolote ambalo wao linawafanya kuwa mbali na wewe.
Hamna, vitu vya kawaida tu kama ibilisi tu basi.
Pia kumesemekana kwamba Diamond umekuwa ukimpigia simu kwamba amekuwa hapokei simu. Hili wewe unalizungumzia ni story ambayo imekuwa ikizungumziwa kwamba umekuwa ukimpigia simu Diamond na Diamond amekuwa hapokei simu yako. Hili unalizungumziaje baba?
Siwezi nikazungumza tofauti. Hilo ni kweli hapo. Kesi simu yangu sijapilika nyingi, inawezekana baada ya muda anakuwa amechoka, amepumzika, labda ameweka silence, anaweza kunisikia. Labda inawezekana ka tatizo ni hilo. Ila tunashangaa je, akuti miss call labda anipigie tena. Ndio inakuwa naona kama anipokelee simu yangu.
Pia baba, tumejaribu kuona kwamba Diamond na Queen Darleen ndio watoto wako ambao wamekuwa wakizungumziwa. Je, kuna watoto wengine ambao unao apart from Diamond na Queen Darleen?
Na kuna mmoja anaitwa Amina Abdu yuko mipaka ya Zambia na Tunduma, na mwingine yuko na dadangu anaitwa Zawadi Juma, na mwingine yuko naye hapa anaitwa Abasi hapa nyuma.
Okay, basi naye wanasoma pia wengine.
Yule yuko chuo kikuu kule, na basi yuko form 2 hapa Lumumba katikati hapa anasoma.
Okay. Pia kulikuwa kuna ukaribu sana wako wewe na Queen Darleen, lakini sasa hivi naona kama ule ukaribu umepungua, na alikuwa ni tuseme kwamba alikuwa karibu sana na wewe hata akiwa na alikuwa na Tanzania, alikuwa anafika hata nyumbani mnajaribu kuongea mawili matatu, lakini sasa hivi tunaona pia kama ukaribu umepungua. Wewe hili unalizungumziaje?
Mimi naona kawaida tu, si unajua binadamu kila shetani na ibilisi yake bwana. Nashangaa lakini sishangai sana kwa sababu sielewi ni nini tatizo. Kwa sababu upande aliokuwepo kule sielewi kitu gani unachomwambia au wewe kajiweka vipi au umepanga nini. Lakini wote ni wanangu tu, haina tatizo yote inayotokea. Labda yeye kaamua hivyo, sio mbaya, mimi naona kitu cha kawaida tu.
Lakini pia anasema kwamba amekuwa akikusaidia, lakini bado anaona kwamba msaada wake unaona kwamba bado kwako. Lakini je, nini unahitaji kama baba akufanyie Queen Darleen ili kiweze kusema kweli mwanangu akitakufurahisha?
Queen Darleen mimi kusema kweli anisaidie. Sema baba zake kwa kweli kusema kweli angalau ananipa pesa kwa wakati. Yeye ndio alikuwa ananisaidia. Queen Darleen ndio alikuwa anatumia tu kama mtu akuniletea mimi kile kitu. Lakini sio kama Queen Darleen ndio anatoa hela yake mfukoni kwake kunisaidia. Queen Darleen mwenyewe ningemwomba hela ya kula, ningempigia simu, naomba 5,000, 10,000. Baba mimi hela sina, nimeshakwambia hela sina, mimi hela yangu mbaya sina. Sina muangalia afu na siongee naye tena. Namwachia tu. Basi angalau alisema tu mimi hata ningepewa yani gunia la pesa, yani si riziki au sijui ninavyotumia huduma yangu mbovu ya kipesa, hilo sio la ukweli. Queen Darleen hajawahi kunipa hela ambayo kusema mimi natoa matatizo yangu, hajawahi kunipa hela kama hiyo.
Lakini pia baba, umeshakufurahia mafanikio ya mwanao Diamond?
Mara nyingi napenda hivyo, tena napenda bila yeye hivyo mimi msingenifuata nyinyi hapa kusema ukweli. Na msingenijua, lakini napenda Mwenyezi Mungu ampe afya, Mwenyezi Mungu ampe wepesi, ampe akili kitu cha kufanya, ampe power zaidi, azidi kuwa superstar. Hata mimi kusema kweli ndo maana naonyeshwa vidole kwa ajili yake. Nadhani mimi mwenyewe kama mimi hata nikikopa kama mimi, nadhani mngekuwa hamna haja na mimi tena kwa wakati huu.
Lakini pia unajisikiaje pale anapotoa msaada kama kipindi kile kwenye birthday yake amejaribu kusaidia watu kwa kutoa bima mbalimbali na kusaidia wamama na kutoa bajaji na bodaboda. Hili kwako wewe kama mzazi unalizungumziaje?
Mimi nasema vizuri, hongera Mwenyezi Mungu ndo kampa fikra hizo nzuri za uongozi wake hivyo kwenye mawazo yake. Napenda afanye hivyo na afanye zaidi hivyo, na ujijui mtu anajijengea nini katika fikra zake za baadaye. Angalau mimi hajanifanyia vitu kama hivyo, mimi na imani kuna siku, sababu nipo mzazi wake atanifanyia tu, haina matatizo. Ila napenda tu Mwenyezi Mungu amfungulie hivyo tena, kuna uwezekano afanye zaidi ya hivyo.
Okay, lakini pia tumesikia story kwamba Baba kwamba unaumwa miguu. Hivi ni kweli?
Na hiyo kweli inajulikana. Hiyo kweli inajulikana, miguu inaniuma na niko katika mambo ya kufuatilia masuala ya matatizo haya, na Mwenyezi Mungu akinijalia, unajua siwezi ukamwambia mtu unaumwa kitu fulani alafu mtu akakwambia je, hicho kitu unachoumwa umefikia wapi, alafu unashindwa kujieleza. Sababu nilipata tiba za kwanza nikaona zinaniumiza, kwa hiyo itabidi nirudi tena nimuone dokta, kama kuna uwezekano tiba niangalie vipi, kwa sababu tiba za mwanzo zilikuwa za bei mbaya. Kwa hiyo nikaona kwamba tiba za karibu zilikuwa za zinaniumiza. Kwa hiyo sasa nitarudi mimi niangalie, kwa sababu nimepata watu wa supporter na mwanangu mmoja kutoka London, nadhani wiki iliyopita nadhani nilimsindikiza, mlimuona mpaka alipokuja nimempokea. Kwa hiyo nitafanya jinsi ilivyo, nitamuelezea nilipofikia, nitapata na watu wengine ambao wako karibu na mimi, tutajua. Alafu mimi ndio nitawaambia Tanzania wenzangu nilipofikia, kama hela yangu itakuwa imetosha katika huduma, kama haitoshi basi nitaomba Tanzania wenzangu wanaongezee katika akaunti yangu ili nipate huduma zaidi. Sema nikilia njaa tu hela kula, kusema kweli siwezi nikaongea unafiki na nini kwa kupatia hela kula, na nikimwambia mama mimi hali yangu sio, basi anambia baba subiri muda si mrefu hapa na shughuli zangu nitakufanyia ujanja, basi napata hela kula, nashukuru alhamdulillah, hajanitupa kivile. Yeah.
Okay, lakini pia baba, wewe mpaka sasa Diamond, wewe nini ambacho unatamani sana mwanao aweze kukufanyia ambacho wewe utafurahi sana kama mzazi?
Mimi sina haja ya kunifanyia nifurahi zaidi ya tiba. Kikubwa kwanza tiba. Naweza kanifanyia hata vya kunifanyia kupita kiwango, nikifa kesho kesho kutwa. Itakuwa kuna faida gani? Faida ya mtu kwanza afya. Mimi kubwa nalilia afya tu, nipate afya njema ni okay, au mengine baadaye atafuata. Kwa sababu sio anakufanyia kitu, unajua yeye anafanya hivyo, lakini mimi niko kwenye upendo, kwa sababu bila yeye mimi nadhani msingenifuata sasa. Kwa hiyo napenda Mungu ampe, amjalie zaidi. Nadhani yule kimtokea baba mimi mwenyewe kwanza kusema kweli yote mtasahau. Mtabidi mnifuate tena kama mimi mnioji. Yote mtasahau ya nyuma. Mtaniuliza baba unajisikia vipi kwa mwanao hivi? Mimi naona vitu vya kawaida ni vitu vya dunia, yule ni mwanangu anachokifanya kizuri sasa nikasusa. Kwa hiyo ndio sababu sasa ananipa support mimi, nasema okay, Mungu ampe nguvu, afanye zaidi, atumie akili njema, atumie kingine zaidi, afanikiwe kwenye maisha yake.
Sawa kabisa. Lakini pia baba, tunataka kufahamu wimbo gani ambao wewe kwa namna moja wa Diamond ambao ameimba unakugusa sana ukiusikiliza, unakuliwaza, unakufariji nafsini mwako. Ni wimbo gani?
Nyimbo nyingi tu, sema first time mimi nilikuwa naipenda Atarejea. Atarejea niliipenda sana. Lakini sasa hivi kuna nyimbo nyingi tu hizi za Nyegezi Mwanza.
Oh, Mwanza pia unaipenda?
Kidogo yani tukasema tukicheka cheka na watoto mtaani, kitoka tunasikia tu tena nini nyege yana nini. Ya najisikiaga faraja.
Ya Mwanza na Rayvanny.
Ya angalau ilifungiwa, lakini mimi kusema kweli kwa mimi imeniingia kichwani.
Ah, okay. Okay. Unaweza kutuimbia kidogo wewe kidogo hiyo Mwanza? Au sio mwimbaji? Pia na wimbo wa Queen Darleen ambao unaupenda pia wa mwanao pia Queen Darleen, wimbo gani unaupenda?
Mimi bwana upenda bwana kijuso, ndio bwana upenda kijuso, lakini jinsi alivyonichafua sasa hivi. Hiyo kijuso yenyewe inaonekana kama ndio mimi kijuso yani ninavyo yani dai. Imenichanga, sijamuelewa mtoto ana matatizo gani na mimi yule.
Pia baba nataka tujue uhusiano wako wewe na dada yake Diamond Esma Platnumz sana mnawasiliana, ni kumbuka kama baba kusaidia kwa namna moja au nyingine pale. Hilo unaweza kulizungumziaje?
Asma kusema kweli hajawahi kunisaidia, lakini Asma mwanangu nimemlea, tulikuwa pamoja katika kifamilia kimaisha tangu tulianza ugumu mpaka nakuja kutoka pale nimemwacha, support zangu kapata, lakini hajawahi kunivunjia heshima hata kitu kimoja, hata siku moja. Tunaenda pamoja tu, ananiheshimia mimi ni babake kusema kweli namshukuru, ana mambo ya ajabu ajabu kusema kweli. Lakini ndio huyo tena akatokea naye huyo bibie anapoondoka yule mwanangu yale, anakuja anaanza kupakaza katika mitandao eti mimi nilimpigia simu kusema kwamba eti mimi yule sio mwanangu, namburuza tu, yani namlia mahela yake. Mimi kusema kweli sijapenda tena, nazungumza kabisa, yani kama kuna uwezekano ya mwanao au kwenda hivi, wewe niache, utaki kunipa supporter, shapata ndugu wa kunipa supporter au wanangu wa kunipa support, niache na maisha yangu, sina lazima. Ya mimi na imani kwamba tuliongea mara ya kwanza hapo tukapatana, nikakuona bado unarudi tena huko huko. Mimi na imani hata huko ulipokuwepo bila mimi usipefika huko.
Umekuja kwa damu yangu mimi, umekupokea kwa damu yangu mimi. Sasa sababu unapata kidogo yangu. Maneno aliyoongea kusema kweli wananchi sio ya ukweli. Yule ni mwanangu kweli, Zubeda ni mwanangu wa kweli kabisa, wa kweli ananifanyia kweli, ni mwanangu wa kweli. Kwanza Mwenyezi Mungu ampe afya, amuondolee nuksi balaa, yani amtolee matatizo yote ambayo mbele yake kwenye kazi. Mwenyezi Mungu amjalie sana.
Okay baba. Baba, tunaomba pia kwa neno la mwisho nataka kuzungumza na pia na Watanzania na ujumbe wowote pia ambao unatamani kuutoa. Naona ni nafasi yake pia, karibu.
Naomba kama kutakuwa kuna uwezekano ujue mama, ujue mimi mpate ukweli wapi, ila naomba tu isije akatokea tapeli wa aina yote akazungumza kama walivyozungumza maneno ajabu ajabu hapa katika sehemu ya mitandao kama mimi nimekufa, au akaja akatokea watu wengine wakasema basi tunaomba hizi namba zimetolewa bana, marasibu hivi hivi bana, wanatakiwa mchango hivi. Naomba chochote kitachotokea kuhusu mimi basi paka niongee mwenyewe kama hivi walivyokuja kunifuata na kunihoji, basi nitatamka mwenyewe na nitaomba msaada ukifikia kwa Tanzania zangu watanisaidia. Naomba kuwa tu makini na watu ambao kwenye mitandao na maandishi mengine kwenye magazeti na kuga mara nyingi sio ya ukweli.
Pia mama, pia una mawasiliano naye mazuri.
Mama tunazungumza, kwa hiyo mimi nazungumza naye vizuri kwenye simu, lakini sasa nashangaa kiundani sijamuelewa. Ndio maana nasema kama kuna uwezekano aujiwe, sababu kwenye simu naongea naye vizuri, lakini kiundani sijaelewa.
Kuwa wa kwanza kupata habari nje na ndani ya Tanzania kupitia chaneli yetu ya YouTube Kwetu Bongo TV. Fanya kusubscribe na kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele hapo chini, hivyo utakuwa umejihakikishia kupata habari zote muhimu.